Limesema tumjue Bwana, tukaendelee kumjua, ndipo atatujilia kama mvua ya vuli. Hebu kaa mkao wa kujiliwa na Bwana, kaa mkao wa kumuona Bwana unapokuja kanisani. Usije kama ni siku ya mazoea. Kwa unapokuja ibadani kuna mkao wake, mkao wa utayari wa kupokea. Usije kanisani umekaa kishari, unasubiri mtu akukanyage tu mpapurani. Usije kanisani na mkao wa kutega. Kanisani hatutegi. Kanisani hatujaja kutega. Ibadani sio mahali pa kutega. Usije kanisani ukakaa ibadani mkao wa miadi, unaangalia kama amefika. Hautakuwa. Shingo inazunguka kama feni. Huyu sijui kashafika jamaa huyu. Ukitoka kwenye shingo unahamia kwenye saa. Alisema 6:30 atakuwa ndani ya kanisa. Yanakupita. Kaa mkao wa ibada. Usije ibadani ukakaa ukawa telefoni operator. Masaa yote uko bize na nini? Mara umetuma message, mara umetoka mbio kupokea simu. Halo halo, mambo haya, wazima, asante, niko ibadani. Ndio cha kukutoa kanisani, ibadani. Kuulizana mambo. Unatoka mbio unataka kumkwaa shemasi. Tunasema labda mwenzetu amepata simu anaona namba za Ikulu, usikute uteuzi, ndio mbio hizi. Kumbe hamna lolote, hamna chochote, mambo poa. Namna hiyo hatuwezi kumjua Mungu. Kaa mkao wa ibada, kaa mkao wa kujiliwa na Bwana, kaa mkao wa kutembelewa na Bwana, kaa mkao wa kumuona.